Feisal Salum mimi binafsi sikumuona akienda kwenye jukwaa la kwenda kuvalishwa medali. Labda kama nyinyi mlimuona kupitia sehemu zingine. Mimi kwa sehemu ambayo nimeitumia kumwangalia Feisal Salum sikumuona kwenye, of course, kwenye orodha ya wachezaji wa Azam FC ambaye nilimuona amekosekana ni Feisal Salum.
Wengine umewaona? Okay.
Lazima tuseme ukweli kwamba kupoteza ni sehemu ya mpira wa miguu. Hebu imagine wale wachezaji wa Azam wote ndo wangesema na wao wameumizwa na matokeo hawaendi kuvaa medali. Kwa hiyo yani ile tukio nani angelibeba? Yaani umtoe mzee Bakhresa umtoe aje kuvaa medali za wachezaji?
Kwa kwenda pale
Au Yusuf Bakhresa umtoe aje kuvaa medali za wachezaji? Hapana, Feisal Salum alitakiwa kuonyesha ukomavu. Umefungwa, you have to respect mashindano. Heshimu mashindano. Kwani wangekuwa wameshinda Azam, Feisal asingeenda jukwani? Angeenda. Kwa hata timu imepoteza, that's a part of the game. Atakuwa aende jukwani avishwe medali, akimaliza avue aondoke zake. Lakini sio utaratibu na wala sio heshima kupoteza mechi alafu unaamini wewe ndio umekuwa frustrated zaidi kuliko wengine, unaacha kwenda jukwani. Unless otherwise tupate taarifa kwamba mchezaji alizimia, Feisal alizimia, pengine ndio maana alishindwa kwenda, au msuli ulikaza. Guys, mimi kuna mtu mmoja nimemheshimu sana. Kuna mtu mmoja yuko Azam pale anacheza kama beki wa kati, Msenegali Malikundoe. Malikundoe kaenda kwenye jukwaa la kuvishiwa medali akiwa na magongo. Imagine ana magongo yake amepanda nayo mpaka jukwani, amekwenda kuvaa medali. Wewe Feisal Salum, Mtanzania, mashindano yako nchini kwenu, umecheza dakika zote, alafu sehemu ya kuchukua medali unaacha kwenda kwa sababu timu imefungwa. Haya, huyu Malikundoe ambaye anatembelea magongo, yani naye tunamweka kundi gani? Kwamba yeye ndo ana uchungu zaidi kuliko wewe Feisal. Kwa hiyo kuna wakati tusiwe tunawasema wachezaji wa kigeni wanapofanya makosa. Hata wachezaji wetu wa ndani wanapofanya utoto, lazima tuwakumbushe, tuwaambie kwamba ukomavu ni pamoja na kuweza kubeba maumivu kwenye nyakati ngumu kama zile.
tuwaambie.